Hii transformation ambayo imekwenda kubadilisha thamani ya jezi zetu ni jitihada kubwa sana ambazo zimefanywa na kampuni ya GSM. Zaidi ya hapo, kuna mabadiliko kidogo tumeyafanya mwaka huu. Miaka miwili iliyopita, timu yetu ya ndani ya GSM ilikuwa inafanya kazi ya kudesign jezi, kufanya production na kufanya distribution. Lakini this time around tukasema tufanye kitu kidogo tofauti. Katika ukubwa wa GSM tuliona iko sababu pia ya kuongeza thamani kwa Watanzania wenzetu. Mwaka huu tuliona kuna sababu ya kumpa kijana mwenye uwezo mkubwa wa kufanya design ya mavazi, kijana ambaye ni Mtanzania mwenzetu, amekuwa ana ndoto kubwa ya kufika mbali, na sisi kama GSM tuliona iko sababu ya kutengeneza platform ya kuwakuza vijana wa Kitanzania ambao wamekuwa na ndoto za kufika mbali. Naomba nimtambulishe kwenu Sheria Ngowi. Popote ulipo, karibu Sheria Ngowi. Wote tunamfahamu, ni designer mkubwa sana hapa Tanzania, Mtanzania mwenzetu, lakini pia ni mtaalamu wa mavazi. Naye Sheria Ngowi tulimpa nafasi ya kufanya design ya jezi ya mwaka 2021-22. Kama mnavyofahamu, kampuni yetu ni kubwa, lakini hatuwezi kwenda peke yetu. Tunahitaji kwenda na wenzetu. Tunahitaji ku raise value ya Watanzania wenzetu wanaoshiriki katika tasnia mbalimbali. Sheria Ngowi mwaka huu ndio amefanya design ya jezi ya club ya Africans. Tumpige makofi. Tutampa nafasi Sheria kuelezea thamani ya jezi hii, lakini concept behind production ya jezi hii. Wote mnafahamu kwamba Young Africans inakuwa na slogan zake, lakini mwaka huu wa 2021-22 slogan yetu ni sisi tuna watu. Sheria ameitumia slogan hiyo kufanya design ya jezi ya mwaka huu. Lakini pia bila kusahau, tunaelekea kwenye mabadiliko ya mfumo ambao wanachama wa Club Young Africans waliyapitisha katika mkutano mkuu, na huko pia katika jezi ya mwaka huu tunayo pia concept ya Road to Transformation ambayo tutachukua nafasi kubwa kuielezea. Sheria, nakushukuru sana. Watanzania watapata nafasi ya kuona kazi nzuri na kubwa walioifanya mwaka huu. Karibu. Zaidi ya hapo, sisi kama Club Young Africans kimkataba tutaendelea kuihudumia klabu yetu kwenye production za jezi, lakini nataka niwaambie tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana ya product ambazo zimekuwa zikiendana na sisi. Mwaka huu tumeleta design 10 categories ambazo leo mtakuwa na nafasi ya kuziona. Design hizi zitabeba jezi tatu za nyumbani na ugenini na third kit kwa ajili ya timu kubwa. Tutakuwa tuna traveling kits, tutakuwa tuna management au casual kwa ajili ya viongozi na safari, lakini pia tutakuwa tuna international kit ambayo leo mtaweza kuiona. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kutuunga mkono, lakini nataka niwaambie tunakwenda kwenye mabadiliko haya tukiwa tunaongeza zaidi thamani ya products ambazo zinatengenezwa kupitia nembo ya Club Young Africans.